Mauaji hayo yanadaiwa kutokea majira ya saa 8 usiku wa kuamkia Septemba 16 mwaka huu, ambapo mtuhumiwa baada ya kutekeleza tukio hilo anadaiwa aliutupa mwili wa marehemu katika shamba ambalo lipo umbali wa mita 100 na nyumba ya mzazi mwenzake.
Jirani yangu pale aliniletea ripoti za damu kuziona kwenye nyumbani kwake. Nikatoka naye kwenda kuangalia tukio la damu, tukaona kweli damu, lakini baada ya kuzifuatilia zikaona zimeingia nyumba jirani pale pale kwake. Kabla tujajua kimetokea nini ndani mle, tukatoa ripoti polisi. Polisi wakaniambia chunguzeni kwanza humo ndani kuna nini. Nikamfuata muhusika wa nyumba ile. Baada ya kumfuata nikamuuliza kuna nini kwako, akaniambia kulitokea usiku mume niliachana naye amenivamia na mume wangu wa sasa. Mume wako wa sasa yuko wapi? Ndo aliyepigwa mapanga na sijui saizi yuko wapi.
Mama mzazi wa binti ambaye ni mzazi mwenza wa mtuhumiwa amesema kuwa mwanaye hakuwa na mahusiano mazuri na mtuhumiwa na kilichosababisha waachane ni mtuhumiwa kutishia kumuua binti yake.
Ndani ya maisha yao huyu mwanaume huyu ambaye anayesadikishwa ameua alikuwa anaishi na binti yangu, lakini si kwamba ametoa pesa, ila alikuwa anaishi tu kama rafiki. Wamekutana huko, wamepeana mimba, lakini binti yangu napomuuliza nasema mimi sijarudiana naye.
Kwa sasa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Saplina Thomas, huku mtuhumiwa wa mauaji hayo bado hajafahamika alipo hadi sasa.
Mtuhumiwa huyu amekimbia, tunaendelea kumtafuta tumtie mbaroni ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.